Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Namuona kwa mbali kidogo mheshimiwa mgombea wetu, mheshimiwa akiongozana na viongozi na walinzi wake, na mheshimiwa mwenyekiti wa chama, kamanda wa anga na nchi kavu unaingia naye. Karibuni. Mheshimiwa viongozi na wafuasi wa chama, tukio ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda sasa tumeanza kuanza. Ninaomba kwa heshima kubwa sana, kwa sababu mheshimiwa amepewa fomu, wanachama kwa imani kubwa wameonyesha ishara ya kuchangia, angalau ampate fursa ya kusikia neno lake anasema nini katika siku hii muhimu sana katika maisha yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, naomba sasa kwa heshima kubwa ujongee eneo hili ili uweze kusema neno na Watanzania na wanachadema, roho zetu zifurahi. Karibu sana. Karibu.
Nategemea uchambuzi wa Tundu Lissu ni sahihi kwamba sivunji sheria. Nikivunja sheria hapa kama nikishtakiwa, wewe utakwenda mahakamani. Mwenyekiti Freeman Mbowe, ndugu viongozi wa UKAWA, ndugu viongozi wa CHADEMA, wapenzi wa CHADEMA, mabibi na mabwana, salamu aleikum.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuogopa ile sheria sikupanga kutoa hotuba, lakini kwa encouragement ya Tundu Lissu nitasema maneno mawili matatu. Ila kama nilivyosema, ikitokea hoja na yeye ni mzoefu atakwenda mahakamani kujibu kwa niaba yangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi mlionipatia. Asanteni sana. Asanteni sana. Wale vijana kule nje na watu wote waliokuja, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Nimeona baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, asanteni sana kwa kunipokea. Asanteni sana. Nawashukuru walionipatia pesa. Asanteni sana. Nitakuja kuwa kampeni na nyinyi. Asanteni sana. Nafurahi kwa heshima mlionipa. Heshima hii haina maelezo ya shukrani, hayatoshi. Kusema nashukuru tu haitoshi. Kazi nitakayowatendea ndio itakayo ndio shukrani yangu. Najiandaa kufanya kazi iliyotukuka na kazi itakayotuletea ushindi na Watanzania ushindi. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi. Uchaguzi huu utakuwa ni namba. It is about numbers. Kama alivyosema hapa Tundu Lissu, ili upate viti vya ubunge unahitaji kura kadhaa, za urais unahitaji kura kadhaa. Tunaweza kupata kura hizo. Mimi nina hakika tunaweza kuzipata. Na wale wachambuzi wa mambo wanaoshambulia kwani nimejiunga na CHADEMA, ni mlako wa madaraka, wanapoteza muda, hawataniyumbisha. Na mimi ningependa kuwaambia ninatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa marehemu Mwalimu Julius Nyerere. Kwa vipi? Alisema Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Mimi nimeridhika kwamba ndani ya CCM mabadiliko hayo hayawezekani kupatikana. Lakini nimeridhika vile vile Watanzania wanataka mabadiliko. Na mabadiliko haya watayapata kwa kura zetu. Watanzania wanaotaka mabadiliko ni wengi. Kwa hiyo na hakika tukijipanga vizuri, tukajiorganize vizuri, tutashinda uchaguzi huu bila matatizo yoyote. Wala hatutatumia matusi, hatutatumia kejeli, tutakwenda kistaarabu, hoja kwa hoja. Na kujiuliza tu, umaskini huko nchi toka 92 mpaka leo tuna majibu gani? Wapeni watu wengine mabadiliko, wajaribu kazi hii, wataifanya vizuri na itakuwa na uhakika zaidi. Kwa hiyo nachukua jukumu hili la kuchukua fomu kwa heshima kubwa na shukrani kubwa. Lakini nasema shukrani yangu nitawaletea wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Naomba tushikamane, tuwe na umoja. Ushindi hauwezi kupatikana bila umoja. Na mimi nasema hii ni nafasi pekee ya chama chetu cha upinzani kuchukua madaraka. Watanzania walio wengi wamechoka, wanataka mabadiliko. Mabadiliko hayo CHADEMA inaweza kuyaleta kupitia UKAWA. Tujiamini kwamba tunaweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Rais Obama alipokuwa anagombea kwa mara ya kwanza uchaguzi wa Marekani, aliwauliza wenzake, "Can we?" Wakamwambia, "Yes we can. Yes we can." Na mimi nataka kuwaambia wenzangu, yes we can. Yes we can. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi ya nguvu. Sasa naomba mshuhudie Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Kamanda wa Anga, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akikabidhi fomu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Makofi tafadhali, Mheshimiwa viongozi, vigelegele kina mama, endelee na vifijo. Asante sana.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.